Wow.
Eh?
God is good.
Amen.
We are on our way to Malindi.
Yeah.
We are going to the shamba, and there are many things that we're going to do there.
Yeah.
We're going to camp there, work there, do our harvesting of pineapples, because our God has been good.
Yeah.
We planted so that we may harvest.
Amen.
Ina tena kurekodi. Huu ni msitu ambao watu hawaujui sana. Ukiangalia hapo utaona jina ndio hiyo. Na hii barabara ndio imetoka Malindi inaelekea Tsavo, lakini kuna mahali ambapo tutafika, tutachukua junction na kuingia Baricho. Huko ndio tumelima mananasi na tunaenda kwa shamba. Sasa wakati tunaenda kufika kwa ile daraja kubwa ambayo inaitwa ya Baricho. Huka gari yanapita. Iko sawa kabisa, iko sawa kabisa. Mto wa Sabaki ndio huo tunauona. Kuna wakati ambapo unafurika kabisa. Daraja ndio hii imetengenezwa ya kwamba hata mto ukifika huku na kufurika, bado tu mtu anaweza akapita na maji asigonge ukingo na ama kuvunja ukingo. Na tunaona ya kwamba hii inafaa. Asante, asante. Hallelujah. Thank you, Jesus. Mwisho.
Kama tu
Basi hii, this is the famous Baricho Bridge, mahali ambapo it has taken too long for it to be constructed, but now it's complete na iko sawa sasa. Huu ndio mto ambaye tunaita Athi River upande ule wa Nairobi. Umetoka kule Nairobi, ukifika huku ni mto mkubwa hivi. Tunapotazama ni hali ya kiangazi, lakini ukiwa umejaa na umefurika maji, the river is so big, it's so big, so big, so massive. It goes all this way down to Malindi and gets into the Indian Ocean. Sasa tunaelekea town inaitwa Boyani. Tumetoka Ulaya. No, kwanza tumevuka daraja ya Baricho, tukakuja town ya Baricho, tukafika town ya Ulaya. Sasa tunaingia town nyingine hapa ndani inaitwa Boyani. Kutoka Boyani tuingie kwa shamba.
Sasa kama hapa, hii ni shamba ya mananasi. Hapa. Oh, it's time for harvest. This far he has brought us. Just look at the bush where we are doing farming. This is ridiculous. God has been gracious. It depends on your worldview. Hii ina maji kabisa hii. Hata unasikia
Vile ilivyo imeshiba vizuri.
Iko na kilo. Kwanza tuweke chini.
Yellow ikuwe juu.
Ndio naambia Mzee Johnson. Zile tulipata Malindi ni mbichi kuliko hizi na mbali sana.
Ni mbichi hizi zetu, hata wakiona watanunua 200 200.
Eh?
Eh, zao ni mbichi kabisa.
Tena zinauzwa moja.
This is real. After 2 years, we have harvested, and we shall harvest for the next 7 to 10 years from the same farm without adding more. If we want to extend our farm, maybe we do more land, but in the same place that I'm standing, I can harvest from this plant between 7 to 10 years. We are harvesting from the land and taking it right to the consumer. Because the middleman, when they come, actually they were saying that this, they need to buy it, four of them. They were buying four of these pineapples at 120 shillings. That means they are buying each at how much? That is 30 shillings. So let me tell you, if you want land to do farming, look for where we are. We are Malindi Pineapple Orchards, and we can help you get land and do farming. Yes, we can help you get good land with the good papers and you do farming. We have done this. This is real. And you see, after another, this is January, and we have doing our very first harvest. And around June, July, we shall be harvesting more pineapples. Actually, from May to July, we shall be harvesting more pineapples. And let me tell you, we are in Malindi harvesting, but we do the farming while in Nairobi. So it's doable. It's doable. Follow us, ask us what you want to ask us, and we shall advise you accordingly. Nasema hivi, unaweza lima mananasi huko Malindi. Angalia haya matunda. Haya matunda tulianza kuyalima miaka 2 iliyopita. Sasa ndio tunavuna mavuno yetu ya kwanza. Na mavuno ni mazuri kabisa. Na tunanunua mananasi, I mean tunatoa mananasi kwa shamba, tuna avoid broker. Tunapeleka mpaka kwa soko, sisi wenyewe tunajiuzia. Kwa sababu hili nanasi moja unaweza uza kutoka shilingi 100 hadi 150, na broker ananunua shilingi 30 ama ile kubwa sana shilingi 40. Kwa hivyo ninakuomba ujaribu uwezavyo. Hata kama uko na shamba la mananasi na umelima, jaribu uwezavyo utengeneze soko yako wewe mwenyewe. Uachane na huyo mtu ambaye anataka kuvuna mahali ambapo hakulima. Wewe enda upande mananasi yako, hakikisha kwamba wakati wa kuvuna uko tayari, umejiweka tayari katika soko na kuipeleka soko. We have camped here, tumepiga kambi hapa shambani, na tunahakikisha kabisa ya kwamba tunatoka hapa tunaenda sokoni. Kila siku tunaenda sokoni na tunauza bei nzuri. Kwa hivyo tufuate na tutakuonyesha. Ukitaka kulima mashamba yako yako kwa bei nzuri. Angalia haya matunda. Angalia, hili ni tunda, baada ya siku kama 4 hivi itavunwa. Ukija hapa unaziona. Unaziona. Zingine unaona zinaendelea. Sasa kama hii ni moja wapo ambayo itakuwa ikivunwa mwezi wa 5, wa 6, wa 7, kuna mavuno ambayo inaendelea bado. Kwa hivyo hata unaweza anzisha mahali ambapo outlet yako ya matunda ambayo utauza mfululizo. Kwa hivyo njoo na tutakusaidia.